Mimi nataka kusema namna hii. Kuna ngoma moja tumekuja nayo inaitwa Swagi. Inaitwa anguka nayo. Anguka, anguka nayo. Anguka. Huyo ni Mheshimiwa Stephen nani? Asante sana kwa kunipa hii nafasi.
Unaenda mwanzoni.
Na nimekuwa niko nje ya hii bunge kwa wiki 2 sasa. Wabunge hamjambo? Mimi nataka kusema namna hii. Kuna ngoma moja tumekuja nayo inaitwa Swagi. Inaitwa anguka nayo. Anguka, anguka nayo. Anguka. Huyo ni Mheshimiwa Stephen nani?
Oh, mnaanguka.
Mr. Speaker.
Anaanguka na yeye.
Mr. Speaker, nimesikia ndugu yangu mkubwa hapa pasa kutoka Western akieleza vile Kalonzo ati hawezi kuwa rais.
Mnaanguka. Anguka.
Hii hesabu ametoa wapi? Hesabu ya siasa ya Kenya hii, nafikiri the most senior politician in this country is Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Endelea bana, tudanganye tuende.
Mr. Speaker, Kipruto usiwe na mambo haraka haraka ndugu yangu. Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii. Hiyo formula ambayo pasta wetu hapa ametuletea formula. Mimi nashangaa hii formula ni ile ya kanisani ama ni ya siasa za Kenya? Sababu combination ya Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka, that is the win-win situation. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka ameunga Raila Amolo Odinga kutoka 2013 akiwa nyuma ya Kalonzo hapo anaraswa kwa pavement, anabandikwa pay bill, lakini hakuna siku Raila amewahi sema ati huyu. Wakati huu ndio Kalonzo anamhitaji Raila, kwa maana hii tulia wewe tena, hakuna kitu unajua. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka na watu wa mlima, watu wa mlima wameenda kwa Kalonzo Musyoka. Alafu Raila Amolo Odinga akose kiti ya AU, akuje hapa aseme Raila tosa. Baba, asubuhi saa 2 Samoei Ruto yuko nyumbani.
So mnamuongea anguke.
So mimi sina mengi, ni kuwaomba watu wale makaanzanga kama akina Kipruto, sababu Kipruto amekuja kwa siasa jana, lakini ana mbaka mingi, Ana mbaka mingi na hakuna kitu.
Amekufunza na sasa anakuja.
Ila kitu ingine nataka kumuomba ndugu yangu, kuna ndugu yangu yuko pale Nairobi, huyu ndugu yangu ako kwa bunge ya Nairobi, anaitwa nani? Nuru Okanga ni ndugu yangu.
Ah, wewe ni Mbaluya?
Tunamuomba aweze kumuunga mkono Kalonzo Musyoka vile aliunga mkono Raila Amolo Odinga 2017 na 2022. Hata kama hakupata, lakini amuunge Kalonzo mkono vile aliunga Raila Amolo Odinga na vile anaunga Raila Amolo Odinga.
Ukiona pasta anatapatapa hivi, unajua kuna ahadi ya mabati, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, tunapochangia nataka kumwambia pastor before William Samoei Ruto kuja kwa Raila Amolo Odinga 2007, Stephen Kalonzo Musyoka was there from 205 up to 206, 207 ndio tunakuja mwezi wa tatu tunawachana na Kalonzo hapa Hadija, Mr. Speaker. So Kalonzo ako na skill. Kalonzo ako na skill ya Raila Amolo Odinga, ya Moi na in fact Kibaki, Kalonzo was 5. So Mr. Speaker, Kalonzo is the most suitable candidate coming toward 2027, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, please, please, please. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka, je, wanasema anahitaji Raila ama hahitaji Raila? Kalonzo Musyoka anahitaji tribe mbili. Kalonzo Musyoka anahitaji people from Nyanza. Kalonzo anahitaji people from Central. Hao wakiwa nyuma ya Kalonzo Musyoka, Ruto asubuhi na mapema Kigoi, sijui Kosgoi huko kwao, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mtu asitudanganye ya kwamba Kalonzo hai campaign, muda ya campaign bado. We are not in campaign mood, Mr. Speaker. For the last 3 to 4 years, watu walikuwa zungumuzi. In fact, right now, people are demanding for Kalonzo. Not Kalonzo anahitaji watu, ni watu ni wanalia kila kona. We need Kalonzo, we need Kalonzo. Kalonzo is the candidate, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha kuuliza pastor wapi, mimi pastor wa Chani, Holy Samaritan Ministry registered. Wacha kuuliza pastor wapi. And most learned pastor and the youngest one and the richest one. I can feed you for 3 months and I pay rent for you. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka, watu wanatuambia ati Wiper. Mr. Speaker, read your attention ya kwamba watu wa Wiper hawana chama Mombasa. Mr. Speaker, kulikuwa na coalition agreement 2013 when we are coming to 2022, Mr. Speaker, ambayo ilibidi Kalonzo Musyoka kwa sababu ya upole na being loyal to Raila asisimamishe macandidate. Mr. Speaker, Kalonzo angeruhusiwa kusimamisha macandidate today, Mr. Speaker, Wiper ingekuwa governor katika kaunti ya Mombasa. Mr. Speaker, hiyo ndio maana tulisimamisha huyu ambayo coming 2027 tunamtoa na tunaweka Wiper kwa sababu hakuna sasa agreement. President inakuwa ni moja, Stephen Kalonzo Musyoka. Na kule Chani tuko na MCA anaitwa nani? Philip. Na hapa Changamwe tutarudisha Ogutu kama speaker yuko tayari. Mara water manager tunamtafutia speaker kule, Mr. Speaker. Bungeni, Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Water manager, we.
Mr. Speaker, as I am summarized, Mr. Speaker. Watu ambao walifanya Raila Amolo Odinga kuwa strong ni jamii yake na Wakenya at large. Na saa hii this is a sign, kila mtu anaongelea Kalonzo, so tunafanya Kalonzo kuwa strong, Mr. Speaker. And coming 2027 our president ni Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Na wale wote hawana kanisa katika hii bunge, wacheni kunyongwa na mapepo, kutokuwa na kazi. Nioneni kando kule Chani, niwaombee maisha yenu funguke, Mr. Speaker. Mungu abariki.